Naitwa Kuhani Zangina, ni mwenezi wa CCM mkoa wa Morogoro. Watanzania wengi tuna uwepesi wa kusahau. Tuna uwepesi wa kusahau kivipi? Swala zima ukilitazama kwa ukaribu la uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam, unairejesha historia ya ule uwekezaji wa Mlimani City ambao wanafunzi wa chuo kikuu kwa kushirikiana na maprofesa baadhi yao, kwa kushirikiana na wanasiasa, kwa kushirikiana pia na baadhi ya wanaharakati waliratibu maandamano makubwa kupinga uwekezaji wa Mlimani City. Mimi kama mmoja wa wanafunzi wa miaka hiyo 2006, leo hii nikiyatazama mafanikio ya Mlimani City naona aibu kubwa. Mafanikio haya tusingeyapata laiti serikali ingekubali kuachilia uwekezaji wa Mlimani City, kwa kuwa tu wanafunzi walikuwa wanafanya maandamano ya kuupinga uwekezaji huo. Na kwa kuwa serikali iliamua kufanya uwekezaji huo pasipo kujali mazingira ya upinzani ulioibuka, leo hii tumeona mafanikio makubwa ya Mlimani City ambayo wananchi wananufaika, chuo kinanufaika, na maduka makubwa yamejengwa, supermarkets kubwa zimewekwa, kumbi za mikutano zimewekwa, na hata maeneo ya burudani kwa watoto siku za sikukuu tunawajaza wote Mlimani City. Huo ni uwekezaji mkubwa ambao umetupa manufaa wa Tanzania tulio wengi, na wengi tunaona kama ni sehemu ya kuburudisha na kuondoa stress za akili katika maisha ya Watanzania. Sasa kwa uwekezaji huo uliofanyika wa Mlimani City ambao leo hii tunaona aibu tukiutazama mafanikio yake, vivyo hivyo wapinzani wanaopinga uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam miaka 10, 7, 8 ijayo, nimekaa pale, hii aibu mtaiona ninyi, kwa kuwa uwekezaji wa bandari utaleta ahueni kubwa kwa Watanzania, utapunguza gharama za maisha kwa Watanzania, kwa kuwa biashara zitastawishwa kwa mizigo mingi kuingizwa kupitia bandari ya Tanzania, na mwisho wa siku kila Mtanzania ataona manufaa ya kununua vitu kwa bei rahisi kutokana na ufanisi utakaoonekana kupitia bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa shauku kubwa natamani kuona uwekezaji huu ukifanyika haraka iwezekanavyo. Rais mtukufu, tuko nyuma yako, tuko bega kwa bega nawe. Usirudi nyuma, usivunjike moyo, usikate tamaa. Wakaribishe wawekezaji wawekeze kwenye bandari ya Dar es Salaam ili manufaa yote ambayo yanaelezwa na serikali yako tuweze kuyapata kwa maslahi mapana ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu akushike mkono, Mungu akuongoze, na Mungu aibariki Jamhuri ya wana wa Tanzania. Kazi iendelee. Asanteni sana.